Karibu tena kwenye mwendelezo wa habari zetu siku hii ya leo ya Jumanne, tarehe ni 23 Januari mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Karibu tuweze kusonga mbele. Mtazamaji wa Kenya, kipindi cha kupiga kura waliweza kudanganywa wakachagua serikali hii ya Kenya Kwanza wakiwa na matumaini kwamba serikali hii ingekuja kurahisisha mambo, ingekuja kurahisisha gharama ya maisha, ingekuja kufanya kila kitu in short hapa nchini kiweze kukua bei rahisi. Kwa sababu ukiweza kukumbuka kipindi cha kampeni za mwaka 2022, Bwana Ruto alikuwa ana campaign against Uhuru Kenyatta akisema kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kupandisha gharama ya juu, aliweza kupandisha kila kitu in short hapa nchini. Na hivyo basi iwapo Wakenya wangewapea nafasi, kitu cha kwanza kabisa wangepunguza gharama ya maisha, kazi ziweze kupatikana, state of economy iweze kukua sawa. Bwana Ruto akapita maeneo ya Mlima Kenya, akawadanganya wananchi wa Mlima Kenya vipropa. Licha kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuambia watu wa Mlima Kenya kwamba huyu mtu tumefanya naye kazi, huyu mtu vitu ambavyo anawaambia anawadanganya, tafadhali pigia mzee Raila Amolo Odinga kura. Watu wale waliweza kupuuza yake. I think sasa hivi wanazidi kujifunza lesson, angalau ifikapo 2027 utakuta kwamba mambo yamekwisha badilika. Katika ripoti ambayo imeweza kutolewa na Infotrack, ripoti ya kila mwezi, mtazamaji wangu, imeweza kuonyesha kwamba maeneo mawili hapa nchini yana struggle economically. Kitu ambacho nimeweza kujiuliza, sisi watu wa Azimio, mbona tu kuweza kuwekwa kwa ile orodha ya Infotrack kama watu ambao tuna struggle? Ama waliweza kufanyia maeneo mawili peke yake utafiti wakagundua kwamba maeneo yale yana struggle in terms of economically, in terms of kuweza kupata chakula pamoja na mambo mengine. Ama sisi waliashumu kwamba tuko sawa. Na kitu kingine kikanijia akilini, wakati wa maandamano sisi tulikuwa tunaandamana kwamba gharama ya maisha iko juu, vile vile taxes zipunguzwe, vile vile kazi zipatikane, servers zifunguliwe, ili tuweze kuona nani yule ambaye aliweza kuibuka mshindi kwa njia ya halali. Miezi michache baadaye ripoti inatolewa kwamba wale watu ambao walikataa kuingia kwenye maandamano, mtazamaji wangu, wakisema kwao kwamba wao hawakuli maandamano, sasa hivi ripoti hii inasema kwamba wao ndio wana struggle kuweza kupata lishe, kuweza kupata chakula. Jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba Mount Kenya and Rift Valley residents struggling to make ends meet, Infotrack says. Unajua hii ni ripoti, mtazamaji wangu, ambayo iliweza kutolewa siku ya Jumatatu tarehe 22 na imeweza kuniguza tena zaidi, nikaona ni heri tuweze kujadiliana vizuri kabisa. Ha? Kipindi ambapo unatuambia kwamba Mlima Kenya wana struggle kuweza kupata chakula cha kila siku. Rift Valley, ngome yake Rais William Samoei Arap Ruto, wana struggle kuweza kupata chakula cha kila siku. Yaani ni short kuweza kupata hata kakibarua angalau cha kuweza kufanya, maybe kulima, kuchoma chai, ili angalau waweze kulisha watoto wao pamoja na familia zao. Unajua kipindi ambapo wanamaanisha eti kwamba ends meet, tunaanzia karo, tunaanzia mavazi, tunaanzia malazi, tunaanzia chakula pamoja na mambo mengine ambayo yanajumuisha kule nyumbani. Anyway, tuendelee mbele tuweze kupata taswira kidogo. The majority of Mount Kenya and the Rift Valley residents are struggling to make ends meet, according to a survey released by Infotrack on Monday, January 22nd, 2024. The survey published by the Pollstar indicated that in the two regions, over 70% of the residents were either struggling or in severe financial distress.
In Rift Valley, where President William Samoei Ruto hails from, 73% of the residents were dire need of economic support. In Mount Kenya, which covers the defunct Central Province and Upper Eastern, 74% of the population required emergency financial assistance. Na nielewe mtazamaji wangu, Hizo ndizo weza kusikiliza jinsi ambavyo wana struggle economic ama economically, kiuchumi. Hii ni ripoti ambayo iliweza kutolewa na Infotrack. Kabla hatujaweza kuangazia hili ndani kabisa, tafadhali kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu share kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3 hivi waendelee kupata kila ambacho kimeweza kujiri hapa nchini. Tukianzia Rift Valley, mtazamaji wangu, eneo lake William Samoei Ruto, tumeweza kuambiwa asilimia 73 ya wananchi kutoka eneo lile la bonde la Ufa wana struggle, wanafinyika kiuchumi ili kuweza kuhakikisha kwamba maybe familia zao zinapata chakula cha kila siku. Na hili ni eneo ambalo waliweza kusema kwamba hawataki kumpigia Raila Amolo Odinga kura kwa sababu mtoto wao alikuwa kule mbele. Sasa hivi mtu ambaye waliweza kumpigia kura, katika ripoti ambayo imeweza kutolewa, yule mtu inaonyesha kwamba yeye ndiye ameweza kuwabana tena zaidi. Sasa hivi I'm very sure kupitia kwa hii ripoti uweze kupita ground, uweze kuwauliza, je, 2027 mtarejesha Bwana Ruto? Watakukataza. Kwa sababu gani? Licha kwamba economic support inazidi kuwabana na wanahitaji emergency economic support in terms of ya kupewa kazi, in terms of ya kupewa chakula, in terms of ya kupewa pesa. Watu hawa ukiweza kuwauliza iwapo 2027 iwapo wataweza kumpigia Bwana Ruto kura, wengine wao wamekwisha badilisha support yao. Ni ishara kwamba ground imekwisha move. Na eneo hili la Rift Valley, ukweli wacha useme mtazamaji wangu, Bwana Ruto kitu ambacho ameweza kuwasaidia peke yake, wacha tuseme ukweli, hii ni eneo lake. Kitu ambacho ameweza kuwasaidia peke yake ni kile kipindi cha Christmas mwaka uliopita, mwaka 2023, ambapo Bwana Rais William Samoei Ruto aliweza kuelekea nyumbani kwake Sugoi tarehe 24 akapeana vyakula ambavyo tuliweza kuona amebrand majina yake, ishara kwamba alikuwa anajipigia kampeni za mwaka 2027. Just imagine, huyu ni president wa taifa la Kenya na brand, na hatujaiona marais wengine wakibrand vyakula. So eneo lake licha kwamba waliweza kupewa chakula, wamekataa, hawamtaki, na watu wale wana struggle economically. Eneo la pili ni Mount Kenya, ambapo tumeweza kuambiwa kwamba asilimia 74. So Rift Valley ilikuwa 73, Mount Kenya ilikuwa ni 74. 74% of Kenyans in Mount Kenya, they are struggling in terms of economically support and they need an emergency financial assistance. Na nielewa? Ha? Hawa ni wale watu ambao walikataa kumsikiliza Uhuru Kenyatta. Of course kuna wale wachache ambao waliweza kumsikiliza Uhuru Kenyatta, wengine wakakataa. Lakini ni short, saizi mimi najua kwamba wamekwisha learn lesson. Hapa hivi tunaambiwa kwamba watu hao wana struggle, maybe wengine hawana kazi, maybe wengine watoto wao wamefukuzwa shule, wengine wanalala njaa, wengine familia zao zinahitaji hata nguo za kubadilisha. Wanasema kwamba sasa hivi kitu ambacho wanahitaji ni hela za kidharura, angalau ziweze kuwasaidia wajikwamue kwenye lindi la umaskini pamoja na lindi la ufukara ambalo linazidi kuwakumba. Sasa kipindi ambapo mtazamaji wangu wanahitaji financial emergency financial assistance ni kipindi ambapo hapa nchini hamna kazi. Bwana Ruto amekataa kuunda kazi. Bwana Ruto ameweza kupandisha taxes. Kipindi ambapo amepandisha taxes, hata watu ambao wanauza mtumba sasa hivi, mtu anakuambia kwamba bwana, nafanyia hasara kabisa, naleta mtumba, bell imeongezwa, naenda kuongeza mtumba kwa soko, watu wanakataa kununua.
Kwa sababu hata watu wale nao wana struggle in terms of economic, in terms of financial. Unanielewa mtazamaji wangu? Kitu ambacho kimeweza kufanya maybe biashara nyingi kuweza kufungwa, maybe watu wengi kuweza kulala njaa. Na hili eneo la Mlima Kenya huwa nashangaa mbona wasijitokeze wasungumze kipindi ambapo Bwana William Samoei Arap Ruto ameweza kufika eneo lile. Sijui Bwana Ruto huwa anatembea na dawa gani by the way. Watu sasa hivi wanaweza kuwa wanazungumza kwamba they are tired of this government. Wameweza kuchoka kabisa na hii gharama ya maisha, lakini Bwana Ruto akuje tu hivi wanasahau. Sijui anatembea na dawa gani by the way. Wanasahau kabisa. Na badala yake akifika eneo lile na Rigathi Gachagua, badala ya kuweza kuwapea financial assistance, ya kuweza kuwapea maybe kazi, awapunguzie gharama ya maisha, apunguze taxes angalau waweze kuendelea na biashara zao, anawapea mochere na nyama. Kama hawa watu jinsi ambavyo unaona wanafurahikia hapo hivyo upande wa Sagana State Lodge. Na nielewe mtazamaji wangu, what is my conclusion from this Infotrack survey? Kitu ambacho mimi nimeweza kugundua Mr. Eagle 8 kutokana na hii survey ambayo iliweza kufanywa na kituo cha Infotrack hapa nchini, inaonyesha kwamba mtazamaji wangu, ukabila umeweza kuua uongozi wa Kenya. Ukabila umeweza kuharibu uchumi wa Kenya. Ukabila umeweza kufanya viongozi ambao ni bora hawajawahi chaguliwa katika taifa la Kenya. Enda maeneo kama Rift Valley, waambie wachague Raila Amolo Odinga kipindi cha 2022, wangekukataza only because mtoto wao yuko kule mbele. Sasa hivi ndio wanalia. Mbona hata nashangaa, mbona sisi watu wa Azimio kutoka maeneo ya Nyanza, kutoka maeneo ya Western, kutoka parts of Coast hatukuweza kuangaziwa kwenye hii ripoti. Mambo ya ukabila ndio yameweza kusababisha mpaka unakuta kwamba viongozi ambao wako na maono hapa nchini hawachaguliwi. Mtu kama Raila Odinga, I'm very sure angepewa hata tamu ya miaka 5 peke yake, angebadilisha ile taifa la Kenya. Lakini sasa kutokana na kwamba na ukabila uko hapa nje, mtazamaji wangu, viongozi ambao ni bora wameweza kutengwa pamoja na wale viongozi ambao hawana maono ya kuweza kuliongoza taifa la Kenya, viongozi ambao wako corrupt, viongozi ambao wako na udikteta ndio wanachaguliwa kuweza kuendesha taifa la Kenya. Na nielewa. Anyway, what is your take mtazamaji wangu katika hii ripoti ambayo imeweza kutolewa na Infotrack? Inaonyesha kwamba maeneo ya Rift Valley pamoja na Mount Kenya, they are struggling and they need an emergency financial assistance. Mount Kenya, 74% of residents are struggling and they need emergency financial assistance. Upande wa Rift Valley wanahitaji financial assistance ya emergency na 73 of the residents in Rift Valley, they are struggling. Sema nasi narejea na mingi tena zaidi, usije ukashangaa na kuambia kwamba hapa nje inaonekana kwamba hawa kuku wameweza kuona kitu fulani ambao maybe wameweza kuwashtua, and that's why maybe umeweza kusikia kelele fulani hivi, lakini uniwie radhi kwa hilo.